Miongoni mwa mashabiki maarufu sana wa Young Africans Sports Club ni Mama Manji. Kila mkoa utamkuta, na leo tumemkuta hapa Songea, mkoa wa Ruvuma. Mama Manji, kwema?
Kwema, habari za kazi?
Habari za kazi nzuri bwana. Mama Manji, kila sehemu wewe upo bwana.
Mimi Yanga popote ilipo na mimi nipo.
Kwa nini?
Naipenda sana Yanga. Kama sijaiona Yanga nakuwa naugua.
Mama Manji, wewe ulinipa ahadi wewe kwamba Simba akishinda mbele ya Yanga baba yako mzazi afe. Unakumbuka hii kauli?
Nakumbuka.
Yanga alishinda siku zile, ulikuwa unajiamini nini na haikutokea lile jambo ambalo umeniahidi?
Mimi naangalia kikosi kwa sababu ni mkongwe wa muda mrefu kwenye viwanja, na kwaga mara nyingi naangalia kikosi. Nikiangalia kikosi cha Simba na kikosi cha Yanga, unakiona kabisa kikosi cha Simba kina mapungufu.
Na ndio maana unawapa ushindi Yanga.
Ndio maana nawapa ushindi Yanga.
Ipo siku ambayo uliwahi kufikiria ama kuona kikosi cha Yanga kina mapungufu?
Ndiyo, kwa mfano kuna kikosi kile ambacho tulienda Nairobi kipindi kile mpaka nani kule anajifunga nani huyu Ninja anajifunga, kile kikosi tulienda tu basi.
Ninja.
Kwa kweli hata si wakati tunaondoka tuliona kabisa ni sisi hatuna nini? Hatuna kikosi. Lakini kwa kikosi cha Yanga cha safari hii watapata shida sana.
Watapata shida.
Sana.
Mama Manji, hali ya mkoa wa Ruvuma hapa Songea ikoje tangu umefika na mazingira yako unavyoyaona katika kikosi chako cha Yanga? Ushindi upo?
Mimi hapa nimeingia, ushindi upo, na nimeingia toka tarehe 9 usiku. Tarehe 10 nimeamkia hapa nikiwa nimepanga jezi. Simba wametamba sana kama si tutafungwa. Lakini nakuhakikishia hivi, Yanga hapa hafungwi.
Una uhakika gani?
Yanga hapa hafungwi. Ninavyokuambia hivyo, waroge, wafanye nini? Wafanye waue hata zeruzeru wamweke hapo. Simba ambao wanamsaidia KMC, hapa Yanga hafungwi.
Mama Manji, maneno unatoa wapi? Unajiamini nini? Kwa sababu
Mimi mtu mzima. Mimi mtu mzima. Na mtu mzima dawa. Ona?
Una dawa.
Mtu mzima dawa kwa sababu ninapofika sehemu kuna watu mbalimbali nakuwa nawasiliana nao.
Na upo hapa tangu tarehe 9, upo siku nyingi, siku 10 kabla.
Tarehe 9 nimeingia hapa usiku. Nimeingia hapa usiku tarehe 9 na nimeamkia hapa tarehe 10 nikiwa nimepanga jezi. Basi nakwambiaje, matawi mengi Tanzania nanijua. Na niko kwenye magrupu ya WhatsApp. Na najua kwenye magrupu ya WhatsApp kuna nini ambacho tumekiunda kwenye magrupu ya WhatsApp. Naelewa kama hapa pagumu, hapa sio pagumu. Kwa hivyo mimi nasemaje, kama mama Yanga hapa sisi leo tunaondoka na ushindi pointi 3, magoli 3, akipungua sana goli 1 na akizidi sana magoli 4.
Kwamba hapa si pagumu, pepesi tu.
Wataanguka anguka sana KMC ndani.
Wataanguka.
Wataanguka sana, watapata upepo wa kisulisuli, watadondoka dondoka sana. Sana.
Haya mambo
Wakipiga mipira watakuwa wanadondoka wenyewe.
tutaangalia Mama Manji kama hayatotokea haya mambo.
Nakwambiaje? Watadondoka dondoka sana KMC ndani.
Kama hayatotokea haya mambo.
Nitafute njoo hapa, nakwambia watadondoka sana KMC ndani.
Mama Manji, pa mpira dakika 90, pa Yanga leo kafungwa. Utawaambia nini watu?
Haiwezekani. Haiwezekani.
Kitu ambacho hakiwezekani.
Mungu yuko na sisi. Kwa sababu Yanga kwanza, kama Yanga, namshukuru Mwenyezi Mungu. Yanga hana ubaya na mtu. Yanga hajawahi kumfanyia dawa mtu. Ila anayemfanyia mabaya Yanga huwa yanamrudia. Umenielewa? Yanga sijawahi kumuona Yanga eti ameenda kwa mganga toka nimeanza kujua Yanga anairoga timu pinzani. Ila kuna watu Yanga kama basi kama ameenda kwa mganga anajiweka sawa yeye. Lakini watu wengine ambao wanaweka mkono wanairoga Yanga inawarudia. Unajua kitendo kibaya sana unapocheza na timu ya Yanga. Nikupe sasa siri leo.
Nipe siri mama.
Unapocheza na Yanga, ukienda kuiroga Yanga ndio umejiroga.
Okay.
Ukitaka ucheze na Yanga uishinde Yanga, leo ndo nakufundisha mtoto, usiroge.
Najifunza hapa.
Ukienda kucheza na Yanga, nakurudia tena, ukienda kucheza na Yanga usiroge Yanga.
Kwa sababu gani Yanga kwa nini wasifanye hivyo?
Kuna nadhiri pale. Ukiiroga Yanga basi yale uliomroga yote mabaya uliomrogea Yanga yanakurudia.
Okay. Kwa hiyo Yanga ni klabu fulani safi takatifu.
Safi ambayo hata haina yani sana sana. Nashukuru Mungu sana kwanza klabu yangu ya Yanga. Klabu ya Yanga umkuti eti mtu wa Yanga au klabuni pale hata wazee na kamati yote ya ufundi ya Yanga eti anaenda kuiroga timu pinzani. Hawana hivyo. Ila wenyewe wanajiweka uimara Na klabu yao. Lakini wale watu ambao wanatoka huko wanasemaje, ngoja Yanga tumroge, si turoge wachezaji. Mara nyingi huwa wanarudia mabaya.
Okay.
Kwa mimi ninavyojua Mama Manji.
Mama Manji, pia tuzungumzie biashara yako. Upo hapa tangu tarehe 9 usiku mpaka leo hii tarehe 19, mambo yakoje?
Jezi nimemaliza.
Umemaliza?
Na nikitoka hapa babangu mzazi anaumwa. Natakiwa niende Mbeya, naenda Kyela. Nadhani mechi ya Azam utaniona.
Mechi ya Azam na Yanga.
Nitakuwa niko Mbeya, babangu anaumwa, nimepigiwa simu amelazwa pale Kyela mjini. Nikitoka hapa nitapanda leo hii nitaondoka na gari la Mbeya mjini mpaka Uyole. Nikifika Uyole pale nitapanda IT kwenda nitaelekea Kyela. Kwa hivyo kwenye mechi ya Azam itanikosa, lakini roho inaniuma, lakini nitafanyaje kwa sababu babangu ndo anaumwa.
Mama Manji, pole sana.
Asante, nashukuru Mungu na naombea Yanga dua wakashinde mechi ya Azam na Yanga, na uhakika tutapata tena pointi 3. Naiombea dua Yanga. Hata nikiwa Kyela nitazidi kuiombea dua Yanga.
Tuzungumze na watu ambao wanataka labda kufanya biashara kama Mama Manji. Umesema hapa jezi zimeisha, biashara inalipa sana.
Nashukuru Mungu, GSM kama GSM. Toka wameingia kwenye jezi, nashukuru wamepromote jezi yao vizuri. Na jezi ya Yanga sasa hivi nashukuru jezi yetu inanunulika kwa kasi, na jezi yetu watu wengi wameipenda, na kila mkoa tunakoenda kwa kweli inakwenda kwa kasi sana. Haogopi bei watu. Mara nyingi tunakuwa nawaambia kama wewe unaiogopa bei basi hujaipenda Yanga. Lakini kama unaipenda Yanga kwa bei yoyote unanunua unaivaa. Na mtu kama kweli anaogopa bei basi haipendi Yanga. Lakini anaipenda Yanga ananunua jezi na anaivaa.
Mama Manji, tumalizie.
Mimi naomba sana mtu ambaye anataka jezi ya Yanga, nataka nirudie hilo. Anipigie simu 07 17 17 60 30 54 ndio namba yangu. Popote uliko natuma jezi mpaka Oman zinaenda.
Mama Manji una balaa.
Natuma jezi mpaka South Africa zinaenda. Watu wengi sana ambao niko nao kwenye magrupu ya Yanga. Utakuta Mama Manji nimechukua namba yako hivi leo, mtoto yuko Dar es Salaam anaenda airport kutuma jezi zinaenda Oman 5.
Do.
Oman naenda jezi ya njano hiyo Oman 5 ya Yanga.
Ya Yanga.
Kwa hivyo kokote aliko mtu yoyote anasikia namba yangu ndio hiyo, asiogope. Yani namkutumia hata ukitaka jina na kuchorea, bora tu nitumie, kama nitumie nani jina langu ni fulani, naenda na kutengenezea jina lako, unaniambia kama una ndugu yako nampelekea, kama una ndugu mpaka airport nakupelekea, ila malipo juu yako.
Mama, sawa, Mama Manji, tuzungumze na mashabiki wa Simba. Simba sasa hivi inafanya vizuri kimataifa. Mambo ni bulbul huku, wanashinda hadi ugenini bwana.
Simba afanye vizuri, anafanya vizuri lakini afanye vizuri. Simba kaokota maiti, ameiokota maiti ambayo tuseme ameokota mgonjwa ambaye yuko hospitali lakini bado hajafa, ndo amepewa acheze naye. Umenielewa? Makirikiri mimi ninavyojua ni wacheza ngoma tu. Na makirikiri ninavyojua mimi, timu ya taifa ipo makirikiri. Umeshawahi ndugu mtangazaji, naomba nikuulize kitu kimoja. Sijawahi kusikia kama wana timu ya taifa wale wanao timu ya taifa.
Wanayo.
Sijawahi kusikia inaitwaje?
Si timu ya taifa ya Botswana.
Sijawahi kusikia.
Timu ya taifa ya Botswana.
Sijawahi kusikia timu ya taifa.
Sasa Mama Manji, unawaambia nini Simba? Kwa sababu ligi kuu Tanzania bara ndio hivyo mambo safi.
Simba wameokota mgonjwa mpaka karibu anakufa, anapelekwa mochwari. Wakampiga goli. Lakini timu ambayo atakayopangiwa nyingine kama baada ya hii utaona kipigo atakachopigwa.
Wakipita huko.
Sio rahisi. Labda atafute tena timu mbovu.
Mama Manji, sasa kila timu atakakutana nayo Simba timu mbovu si kimataifa ile.
Najua mimi timu iliyochaguliwa kucheza na Simba ni timu mbovu sana, Makirikiri. Makirikiri nakumbuka alikuja hapa Dar es Salaam. Na sio makirikiri wale nasikia wale wamepita kwa sababu ya corona. Wale ni sawa sawa Simba ameenda kucheza na Mtibwa. Simba ni sawa sawa ameenda kucheza na nani? Ameenda kucheza na Mtibwa. Sasa kama ameenda kucheza na Mtibwa, yani ni timu ndogo sana kule. Umenielewa? Kule ni timu ndogo sana. Bora hata angeenda kucheza na kama mtu kama Azam, ambaye Azam yuko kwenye chati. Sasa yeye ameenda kupangiwa mtu ambaye yuko ni chini, ambaye hajawahi kukamata hata nani, naambia mwaka huu kushinda kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya corona ndo kashinda, ndo kapewa Simba ule mtu. Yaani hata hao nani CAF wameionea ile timu.
Mama Manji, tusiandikie mate, wewe upo.
Tutakutana uwanjani, tutakutana mechi zijazo. Mimi leo tutakuletea maswali yangu.
Na uniletee maswali yako na nataka sana kwa sababu ili ninachokwambia ndio kitakachoenda kutokea mbele ya safari.
Asante sana bwana. Mwanamichezo, nilikuwa napiga story na Mama Manji Yanga ambaye kila mkoa yeye hawezi kukosekana kabisa katika mechi yoyote ya Yanga. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz akipanduka nyuma ya kamera ni Asha Kabuga, KFS Security atushika mkono wakati wote. Hii ni Mpenja TV, kwa heri.